Katika mkoa huu tumemimina fedha nyingi sana za kilimo. Tunaleta mbolea ya ruzuku. Pili, tunajenga miundombinu ya kumwagilia ili wakulima muweze kulima mara mbili kwa mwaka. Lakini maafisa ugani pia tunajua bado hawajatosha, lakini tumeajiri wengi sana na kuwapa vitendea kazi vya kufanyia kazi zao. Tunajenga maghala ya aina hii, vihenge na maghala, ili wakulima mnapovuna basi tuweze kununua serikali na kuhifadhi kwa haraka. Mnapofungua vinjia vya ajabu ajabu huko na kupakia kwenye magari chakula kiende nje bure, maana ni bure, serikali hatupati kitu. Niwaombe sana mkuu wa mkoa afuatilie hilo, lakini wakuu wa wilaya kuhakikisha chakula hakitoki, anayetoa chakula nje awe na kibali kutoka Wizara ya Kilimo. Rukwa oye! Katika mkoa huu tumemimina fedha nyingi sana za kilimo. Tunaleta mbolea ya ruzuku. Pili, tunajenga miundombinu ya kumwagilia ili wakulima muweze kulima mara mbili kwa mwaka. Lakini maafisa ugani pia tunajua bado hawajatosha, lakini tumeajiri wengi sana na kuwapa vitendea kazi vya kufanyia kazi zao. Tunajenga maghala ya aina hii, vihenge na maghala, ili wakulima mnapovuna basi tuweze kununua serikali na kuhifadhi kwa haraka. Mnapofungua vinjia vya ajabu ajabu huko na kupakia kwenye magari chakula kiende nje bure, maana ni bure, serikali hatupati kitu. Niwaombe sana mkuu wa mkoa afuatilie hilo, lakini wakuu wa wilaya kuhakikisha chakula hakitoki, anayetoa chakula nje awe na kibali kutoka Wizara ya Kilimo. Rukwa oye!